Mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV, leo tupo katika makaburi ya Kisutu hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa ambacho kimetufanya sisi majira haya kufika hapa ni kuja kushuhudia mazishi aliyekuwa OCD wilaya ya kipolisi Chanika, Awadhi Chiko, ambaye alifariki jana kutokana na ajali ya gari, na hiyo ni kufuatia taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilitolewa jana ikimhusisha yeye kupata ajali ya gari na kupoteza maisha papo hapo. Leo ndo mazishi yanafanyika katika makaburi haya ya Kisutu hapa jijini Dar es Salaam. Sisi tumefika hapa, tumepiga kambi katika eneo hili. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kila kinachotokea katika eneo hili unaweza kukiona kwa urahisi zaidi. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika peji zetu ili kwanza kupata taarifa ambazo zinatokea. Muda mchache kutokea hivi sasa mwili wake utawasili hapa na kuhifadhiwa katika nyumba yake milele. Mimi naitwa Abu Twalib Mustafa, mwenzangu ni Vado TZA. Asante.
Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa IGP, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa IGP mstaafu ndugu yangu Mzee Omar Mahita, jamaa yangu rafiki yangu Mzee Lilo, askari wote mliopo, mashekhe wote mliopo, wazishi wote mliopo kwa ujumla, shekhe wa mkoa, mwenyekiti wa maridhiano Alhadi, katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Chizenga, wote tuliohudhuria katika mazishi ya ndugu yetu Awadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mmoja katika sisi hapana shaka ana huzuni kubwa na masikitiko makubwa kwa kufelewa na ndugu yetu huyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu.
Amin.
Na ajalie kaburi lake kuwa miongoni mwa bustani za peponi. Amin. Kumezungumzwa sana nyumbani na kumezungumzwa sana msikitini. Yote yalikuwa yanafungamana na msiba huu wa ghafla uliotokea, na kila mmoja alikuwa anasawirisha hali ya marhum na utokeaji wa kifo, jambo ambalo limezidisha masikitiko makubwa kwetu sisi. Lakini kama binadamu sisi hatuna cha kusema zaidi ya kuridhika tu kwamba haya ni katika jumla ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wa kumrudishia, hakuna wa kumnasibishia na kifo hiki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumefundishwa neno linalotuliwaza siku zote kwamba tunapopata na mambo kama haya turejeze, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanachuoni mmoja alikuwa anatueleza juu ya maisha ya ulimwengu, akasema wamal malu wal ahluna illa wada'i wala budda yawman an turadda alwada'i, hazikuwa mali na familia isipokuwa ni dhamana tu, na hapana budi siku moja kurudishwa dhamana kwa mwenyewe, na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa tunalotakiwa ni kumtakia maghfira, kumtakia rehma, kumwombea Mungu. Hayo ndio mambo tunatakiwa kushikamana nayo na kutaja mema yake na Jiepusha na kutaja chochote ambacho kinaudhi. Mtume sallallahu ametufundisha baada ya kufa wale wafu wetu, kazi yetu sisi ni kuwataja kwa wema, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri katika kabri yake, tuyaige mema aliyokuwa akiyafanya hapo ulimwenguni, tuzige tabia alizoshikamana nazo ambazo sisi wenyewe tumeshuhudia, tumemuona nazo, kiwe ni kiigo kizuri kwetu sisi na kila mmoja katika sisi. Mwisho ni wahusie familia washikamane na subira juu ya msiba mkubwa huu. Subira ina malipo makubwa sana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shangale na huu mkono mfuko wa simu.